KTN News, kaunti ya Nyeri.
Na tangu kuzaliwa mitaa ya mabanda ya Dandora hadi kuwa mwenyekiti wa mojawapo ya muungano mikuu ya wafanyikazi nchini, Daktari Abidan Mwachi ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa madaktari KMPDU anasema yuko katika vita vya kukomboa madaktari na kwamba amepitia shida ya kufahamu hilo, kwani mamake alifanya kazi ya kusafisha vyoo katika mitaa ya Nairobi. Mwachi vilevile amekuwa kiongozi wa SONU chuo kikuu cha Nairobi pale, na anasema kuwa madaktari hawatolegeza mgomo wao abadan katan hata wakipokea vitisho. Mwanahabari Tobias Chanji alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa wale wanaofahamu Dandora, ni mtaa unaohusishwa sana na mojawapo ya majaa makubwa barani Afrika. Jaa la Dandora likiwa na ukubwa wa takriban ekari 30 jijini Nairobi. Katika miaka ya 80 na 90 ilihusishwa pia na utovu wa usalama, haswa magenge ya uhalifu kama lile la Mungiki. Hapa ndipo alipozaliwa na kulelewa mwenyekiti wa muungano wa madaktari KMPDU, Daktari Abidan Mwachi.
Dandora Phase 2, which is a low caliber, what they describe in street terms as ghetto. Yeah, it's the deepest of the depth of Eastlands. I went to school in a school called Wangu Primary, where behind it is the largest dump site in Africa.
Japo alijitahidi na kuchaguliwa shule ya upili ya kitaifa, alijiunga na shule mbadala, kwani mamake alikuwa akifanya kazi ya kusafisha vyoo jijini Nairobi hangemdu karo.
I remember when a salary moved from 3,000 to about 7,500, it was a celebration because we used to live in a single room. Myself, my elder brother called Donnell, and my younger sister called Dori. At Sunshine Secondary School, I was lucky enough to get full bursary or scholarship from 1 to from 4.
Aliteuliwa kama kiranja mkuu na katika mtihani wa kitaifa alipata alama ya A na kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea udaktari. Alichaguliwa katika chama cha wanafunzi cha SONU kama mwenyekiti wa bewa la utabibu. Alifuzu mnamo mwaka wa 2010 na kuanza kazi kama daktari mwanagenzi.
So I joined the bandwagon, and it was then, just as a medical intern, that we formed the union. I was a briefcase carrier. The union was formed on the 23rd of August, 2011, and we rallied. By then, the chairman was Dr. Victor Ngani.
Baada ya kushikilia nyadhifa kadhaa zikiwemo katibu mkuu wa KMPDU na katibu tawi la Pwani, Mwachi aliwania uwenyekiti, wadhifa anaoushikilia hadi sasa. Vilevile akiendelea na masomo yake ya shahada mbili za uzamili, mojawapo ikiwa ya upasuaji.
Fighting belligerent governments that are cavalier, lackadaisical, lackluster cannot scare me, because what is the worst that they can do? I've already envisaged that. The worst they can do is probably kill me.
Anatumalizia na mstari mmoja kutoka kwa mwandishi mmoja maarufu Nigeria, Ken Saro-Wiwa, katika kitabu chake cha Africa Kills Her Son.
Yeah, say, we shall not bow. Shoot us if you may.
Tobias Chanji, KTN News.
Idadi kuu ya watu ambao wame